Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote. Tuko hapa na Tiffah Dangote. Zari the Boss Lady bwana akaweza kuposti hapa video ya Tiffah kwenye akaunti ya Instagram ya Tiffah akiwa anacheza. Tunafahamu Tiffah kipaji chake kikubwa ni kucheza. Kipaji chake kikubwa cha utoto utoto ni kucheza. So labda atakuwa nacho, you never know, au atafikia umri labda aachane nacho, lakini ndo hivyo kwa sasa hivi Tiffah kipaji chake kikubwa ni anapenda sana kucheza. So kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa, alafu akaja tu hapa Zari the Boss Lady akaandika kupitia akaunti ya Tiffah kwamba hello Friday, akaweka emoji ya kuwapungia watu mikono. Kwa sababu kwamba tunazeeka ujue, yani tupo Insta tokea T yupo tumboni hadi anatuchezea mapiano, ngoja nijipige kifuani mara tatu kwa uchungu. Unaona bwana. So hapa anasema kweli watu bwana tunazeeka. Tupo Insta toka Tiffah akiwa tumboni mpaka leo hii mtoto amekuwa mkubwa anacheza mpaka na mapiano. Huyu hapa anasema kwamba wacha tujipige kifuani. Akaja akasema kabisa yani tumezeeka isee. Kwa sababu kwamba umefikiria kama nilivyofikiri tayari ametushinda mpaka na kudansi. Kwa sababu kwamba for sure, kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba yani acha tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka sana kiukweli. Kwa sababu kwamba yani wewe acha huo uchungu sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi una nini wewe? Kwa sababu kwamba ngoja kuwe kidogo na kwamba ngoja kuwe kidogo na tumaembe tuanze kumea kifuani, watu waanze eti kulia na chumvi. Huyu akaja akasema kwamba ukweli kabisa ujue. Huyu akaja akasema kwamba da, kweli kabisa, na wataolewa wazae tunawaona humu humu. Huyu akaja akasema Tiffah akiolewa sijui sisi tutakuwa wazee sana. Huyu akaja akasema pia kwamba akipiga mwaya kifua kwa sababu kwamba umewaza kama mimi aisee. Huyo akaja akasema pia kwamba nani jamani ameiangalia hii video zaidi ya mara 50 kama mimi T jamani. Anasema kwamba you were just born yesterday. Anasema kwamba proud auntie here. Okay. Huyo akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz kajizaa nyie wao. Huyo akaja akasema kwamba ila tunashukuru sana hajachukua njiti za babake. Kwamba bwana huyu hapa anasema tunashukuru sana Tiffah hajachukua miguu ya njiti kama ya babake. Kwa sababu kwamba Tiffah anasema kwamba tena Diamond Platnumz kwa Tiffah kajizaa kabisa. Yakaja akasema Tiffah kashaanza kuwa na nyashi walai. Yakaja akasema pia kwamba tena kamshinda hata mama wa kambo. Yakaja akasema kwamba kumbe wewe pia umeona nyashi na songa. Yakaja akasema kwamba la mama yake karithi huyo. Yakaja akasema na miguu imeshaanza kuwa ya bia. Yakaja akasema kwamba umeona waza kwambia watu jamani, kwa sababu kwamba kuliko hata la Bibi Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba ndugu umetisha sana mwanangu. Kwa sababu kwamba kwa nini mama wa kambo tena? Kwa sababu kwamba nimecheka kwa sauti usiku huu wote jamani. Nikimwangalia mama wa kambo anakesha gym kutafuta nyashi. Yakaja akasema kwamba nishaanza haya bwana. Yakaja akasema kwamba eti nishaanza kukatamani aka kabinti, yani nikipata utajiri hata uzeeni nitakatafuta. Kwa sababu kwamba this is so sad. Sasa kwamba huyu ni mtoto jamani, unafikiria mambo mabovu wakati kuna wanawake wamekomaa kule uliko. My goodness. Huyu akaja akasema kwamba wakomavu wamecheza mechi nyingi. Huyu akaja akasema pia kwamba basi jiandae, peleka mahali, peleka pesa posa ya uchumba kwa Diamond Platnumz akakupiga risasi. Akaja akasema kama unatafuta kifo anza kumtamani Tiffah na hauna hela. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto sinzi wazazi wake wamekutana kwenye ndege hadi anaumbwa, tupo naye bega kwa bega mwe. Kwa sababu kwamba tupo tu hadi leo ameanza kucheza mapiano. Kwa sababu kwamba na mpaka anakuwa bilionea, nyie mpo tu Insta na bukubuku zenu za bando. Yakaja akasema kwamba ila mtoto wa nyoka ni nyoka isee. Kwa sababu kwamba huyu mtoto wa simba, yani sahihi mtoto Ana trend East Africa kila akiposti, yani content kwa Watanzania kushinda Konde Boy. Yakaja akasema huyu jamani, mi hata kudansi sijui na ukubwa huu wote. Yakaja akasema kwamba unataka bakora ili ujue. Yakaja akasema leo utanilipia bando langu. Yakaja akasema kwamba aku mimi simo, wewe endelea tu na heka heka zako. Anasema kwamba uko moto, kila post lazima uachie doa. Anasema kwamba upotee kwao nikijali. Okay, hapa naona manza hawa ni wanajuana. Yakaja akasema pia kwamba Tiffah anajifunzia wapi jamani kudansi. Yakaja akasema kwamba ili hali mimi hata kurembua tu sijui. Yakaja akasema kumbuka kuzaliwa kwamba kumbuka kazaliwa tukiwa humu humu Insta. Yakaja akasema we Tiffah, hebu tuache kwanza bwana. Mimi si umezaliwa juzi tu hivi tunakuona jamani. Leo unatufanyia hivi. We mtoto, hebu tupeleke taratibu. Yakaja akasema pia kwamba jamani, Tiffah juzi tu hapa amebebwa mchanga, leo hii anatuchezea mapiano kweli. Yakaja akasema Diamond Platnumz come and the seas. Yakaja akasema hii ukisikia mtoto wa nyoka ni nyoka. Anasema kwamba and award winning goes to Tiffah wa Simba la Masimba Dangote. Huyu akaja akasema pia kwamba du ni moto, yani huyu na NJ ni kudansi tu kama papa. Anasema kwamba Nillan ana mind his own business, kwa sababu kwamba Nillan ni muhuni, hayupo kushoto wala kulia. Akaja akasema Tiffah si huyu kaanza kupata miguu kama ya mamake. Mlikuwa mnasema oh, ana vingoko anasema kwamba vya kubwa la maadui. Anasema kwamba ila sasa kishepu cha mama yake na guu la mama yake hilo. Yakaja akasema kwamba dada mkubwa ana moto, kwa sababu kwamba T vizazi taraji mtu asini semee please.